Simulizi yetu inaanza ikiwa ni mida ya saa 7. Wanafunzi wote waliomaliza mtihani wa kidato cha 4 jana yake tuliitwa. Na dhumuni la kuitwa ni kwa sababu kuna shule kubwa sana jijini Dar es Salaam ambayo inachagua wanafunzi baadhi wenye vipaji maalum na wenye uwezo darasani. Kwenye mkoa wetu wa Bukoba, safari shule kwetu kuna mwanafunzi mmoja alichaguliwa kutoka kwenye wanafunzi waliomaliza kidato cha 4 jana yake. Tukiwa tumekaa tunasubiri kwa shauku kubwa sana kujua ni nani. Mimi na rafiki yangu Justin tulikuwa pembeni tunapiga zetu story. Niseme ukweli, mimi nina akili ndio. Na pia ukiachana na kwamba kuwa na akili na uwezo mkubwa sana wa kucheza mpira wa pete wa wasichana maarufu kama netball. Na mimi huwaga sana sana nashika nafasi kuanzia ya 3 mpaka ya 5 tu darasani. Sija hata mara moja kuingia nafasi ya kwanza. Nikawa namwambia shogangu, yani walimu wanatukarisha hapa na ni mida ya kuondoka hii. Tulishalichoka ile shule lao yenyewe. Justina akaanza kucheka akaniambia, ila angalau wewe shogangu naweza hata kuchaguliwa uende Dar es Salaam ukatoe nuksi. Nikamwambia awe shogangu, kwa akili gani? Yaani waache kuchaguliwa kina Priska kila siku wanaongoza nije kuchaguliwa mimi watatu huko. Justina akaanza kucheka huko akiwa anasema, mbona Priska? Nikasema yeye, wakina Priska si ndio kanisikia. Na alivyo anipendi udada, yani hata sijui kwa nini from day one namuona damu zetu hazikuendana kabisa. Nilitokea kumchukia sana na yeye pia alikuwa hanipendi. Ila sishangai maana na majigambo hatari, na ukichanganya na ana akili basi we. Sasa alivyokuwa ametusikia kageuka kwa jeuri kisha akawa amesonya, sisi tukabaki tunamshangaa tu. Maana hatuwezi kubishana na chizi. Alipomaliza kutusonya kama amegeuka kwa mashoga zake akawa anawaambia, yale mijitu mingine bwana, haina uhakika wa kuchaguliwa na bado imekuja kusikiliza majina wenzao watakaochaguliwa. Mwenzie akawa ameitikia, yani wewe acha tu aise. Kisha akaanza kucheka. Tukawa tumekaa tena kidogo, ndo mwalimu mkuu na mkuu msaidizi na mwalimu wa taaluma wakawa wanakuja. Wanafunzi wote wakawa wamekaa mkao wa kula. Walimu walivyokuwa wameingia tu kwa heshima tukasimama na kuwasalimia. Wakaitikia tukawa tumekaa. Walimu wakaanza kutupa hongera kwa kumaliza mitihani ya taifa. Kisha mwalimu mkuu akawa ameanza kuongea kuwa kuna shule kubwa huko Dar es Salaam waga inachukua wanafunzi wawili wawili au mmoja tu kutoka katika kila shule za kijijini, na wanafunzi hao wawe na vipaji au uwezo mkubwa kitaaluma. Priska basi alivyokuwa amesikia hivyo akaanza kutabasamu akijua tu ni yeye, na wanafunzi wengine wote wakawa wanamwangalia yeye. Mwalimu akaendelea na kwa shule yetu tuliwatumia matokeo ya mwaka mzima ya kila mwanafunzi na sifa zao, na wamemchagua mmoja tu. Ila nashangaa ni kwamba wamekosea au ni sawa, ila mwanafunzi mwenyewe aliyechaguliwa ni Sakina. Yaani watu wote hawakuamini huyo Priska ndo hadi akaanza kulia huko analalamika, mwalimu sio fair. Mmekosea mwalimu. Mimi mwenyewe binafsi nikawa nashangaa kwa sababu mimi ndo huyo Sakina. Na hivyo vigezo walivyokuwa wametaja niseme tu sina zaidi ya kujua kucheza netball na akili kwa mbali. Mwalimu akaniita pale mbele kisha akaniambia tuongoze na ofisini. Nikamwambia sawa. Huko natemeka kule darasani tumewaachia gumzo, hasa Priska ambaye alikuwa analia kama na mashetani. Tukiwa tunaelekea ofisini, mwalimu wa taaluma akawa anaongea, yani bora tu Priska hajachaguliwa maana ni ana akili ndio, ila ni mjeuri sana. Walimu wenzio akawa anachangia mada sasa. Basi tukaenda mpaka ofisini, nikafika kule nikawa nimekutana na mbaba Mwarabu na mdada wa Kiafrika mmoja hivi, ila alikuwa anaonekana ni wa matawi. Kisha nikaambiwa kwamba niongee nao wale walimu wa shule, nikatoka ametupisha. Yule mbaba akaniambia kwa Kiingereza, how are you? Nikamjibu I'm fine. Akasema kwa jina naitwa Abu Maheli Kaisari. Mimi ni mwanzilishi wa shule ya Right to Right iliyopo Dar es Salaam, ambapo ndipo tulipokuchagua, na huyu pembeni yangu ni kapteni wa mpira wa kikapu wa wanawake. Nikamwambia sawa. Akasema sasa hii ndio sababu maalum ya kuchagua shuleni kwetu. Ni kwa ajili ya upungufu wa wanafunzi wanaojua kucheza mpira wa kikapu kwa upande wa wanawake. Kwa hiyo tunaomba ukubaliane na ufadhili wetu. Nikawaza kisha nikamwambia kwa sasa hivi siwezi kukubali 100%, lazima niongee na wazazi wangu. Kwa hiyo nikaomba nirudi nyumbani kesho, maana shule yetu si ya boarding. Nitawaeleza wazazi wangu kila kitu. Yule mbaba akasema hapana, sasa hivi tunakupeleka nyumbani na ikiwezekana tutakuombea ruhusa sisi. Nikamwambia hapana, niaminini mimi, bai kesho kutwa nawaletea majibu yenu. Walikubali, ila wakasema leo leo tunakuombea ruhusa uende nyumbani, maana si kesho kutwa tunaondoka, na pia kuhusu wewe tunataka kuondoka na wewe, maana sisi kwako hatujakuchukua kwa ajili ya daraja la elimu, ila tumekuchagua kwa ajili ya michezo tu. Kwa hiyo hatutojali matokeo yako na utayasubiri ukiwa kwa shuleni kwetu. Nikawa nashangaa mbona wanaharakisha sana. Wanataka kanitoe kafara au? Maana Waarabu nao.
Nikawajibu sawa. Yule mbaba akamuita mwalimu mkuu akaja. Akamwambia hebu naomba huyo mtoto aende kwao leo hii. Mwalimu mkuu yani sijui hata niseme anapelekeshwa, maana kama mdogo kama Piliton. Kila anachoambiwa nakubali tu. Na huyo mwalimu mkuu waga ni mkalila, nikapotezea tu. Nikaambiwa niende nikapaki nguo zangu na kila kitu dom, kisha nijiandae usafiri wa kunipeleka nyumbani unakuja. Nikasema sawa. Nikaenda domu nikawakuta watu wakiwa wanabembeleza Priska. Wakati Justina kajilalia zake tu hata wajali. Walivyoniona sasa Priska kama nyamaza akawa ananiangalia kwa hasira, yani angekuwa ni Israeli asingeweza kunitoa roho yule. Justina alifurahia huyo, hakuwa hata na chuki shogangu yule aise. Akaniuliza vipi, mbona unapanga panga nguo? Nikamwambia naondoka leo home. Watu wakashangaa. Nikamwambia ndivyo nilivyoambiwa. Kwa hiyo nikabeba mizigo yangu, Justina akanisaidia mpaka nje. Usafiri uliokuwa umeitwa ulikuwa ni bajaji, ukanibeba mpaka nyumbani. Nafika nyumbani mama alikuwa kafurahi kwa sababu kati ya watoto wake watatu wa kike mimi ndo wa mwisho na mimi ndo wa kwanza kufika form 4, wengine wote walishia njiani. Mmoja alifeli, mwingine akabebea mimba akiwa kidato cha tatu tu hapo nyumbani. Mamangu alifurahi hadi akawa analia. Baba naye alikuwa amesikia kelele akatoka nje, alifurahi sana. Mpaka nilijihisi kwamba nimewapa wazazi wangu zawadi kubwa sana. Tulivyoingia na tukaongea we mambo mengine yote, ila sikuambia bado kuhusu shule ya Light to Right, shule ya tajiri. Nikaa nimekaa kidogo baada ya stori zetu kuisha, nikaa nimechukua karatasi nilichokuwa nimepewa na yule mbaba wa shule ya Right to Light, kisha nikampa mama asome. Sasa pale si hakuandika kwamba ni ufadhili, maana waliozesha ada zote. Mama alishtuka akaniambia, mwanangu, nini unataka utuue? Nikamuuliza mama, kwa nini unasema hivyo? Wewe mtoto, hii shilingi milioni 30 imeandikwa hapa. Baba alivyokuwa amesikia hivyo akapokonya ile karatasi na akaanza kulisoma, naye alikuwa ameshangaa akaniambia, yani mwanangu, hii hela tutaipata tukiuza mafigo yetu yote na hivi vijumba na sisi wenyewe tukiwa tuko ndani. Nikamwambia ile baba, bila kunisikiliza baba akasema hakuna cha ila hapa. Nimeshasema haiwezekani, sina hela mimi. Nikaanza kucheka. Mama kaniuliza, sasa unacheka nini? Nikamwambia mama, naongelesha mnipe hata nafasi ya kujitetea. Mama akasema hapana, sisi hatuna hela. Baba kamkatisha akasema hebu subiri mtoto aongee basi. Mama ndo akawa amekaa kimya, nikaanza kuongea from A to Z, kisha ndo nikawaambia hapa nimekuja kuchukua majibu yenu na kesho taenda shule kunikabidhisha, alafu kesho kutwa naenda Dar es Salaam. Mamangu alifurahi huyo, alilukaluka akapiga vigelegele, baba naye na mama naye akawa ametoka nje anapiga kelele hadi watu wakawa wanamwangalia. Jirani yetu akauliza kuna nini? Mama akamwambia mwanangu anaenda Dar es Salaam kusoma shule ya milioni 30. Yule jirani hata kujibu sababu binti yake naye anasoma naye ila hakuchaguliwa. Akasema tuongela, kisha kaingia ndani. Usiku nikawa nimetumia kupanga zangu nguo na vitu vyangu vingine baadhi vya nyumbani, maana niliambiwa uniform tutapewa huko shuleni. Nikalala kesho yake mapema, baba na mama, mimi na mimi tukawa tumeongozana mpaka shuleni kwetu. Walikabidhisha kwa mwalimu mkuu bila hata kusahau kupewa ushauri na mama niende nikatulia huko kwenye shule za watu, niache mapepe na nisome pia. Nikamwambia sawa. Nikasema sawa, nimekuelewa. Akasema basi vyema kama umeelewa. Siku hiyo mimi naenda zangu shule, wenzangu wao ndio walikuwa wanajiandaa kuondoka shule, maana tulishamaliza. Yani Priska bado alikuwa na hasira na mimi. Nikimwangalia tu sana naonyesha sasa, jamani mimi kosa langu ni nini jamani? Kujua kucheza netball wao? Ila sio kosa langu. Maana mimi wakati na focus kwenye netball wao wakawa jiona ni maslahi queen, hawataki kabisa kunuka jasho, watajua wenyewe bana. Wazazi wangu baada ya kunikabidhi wakaondoka zao. Mama alinipa vya akiba vyake karibia vyote, maana alinipa 60,000 na hiyo hela kuitafuta ni shida kwelikweli, hasa kule kijijini. Baada ya wazazi wangu kuondoka, nikawa nimekaa kidogo, nikaambiwa muda umefika. Mwalimu mkuu akabeba mizigo yangu na kuweka pale nje. Likaja gari kubwa sana kama yale ya kusafiria, yaani ni kubwa hilo mpaka raha, alafu nje limeandikwa Right to Light International Schools. Nikawekewa mizigo yangu na kadada fulani hivi, na hisi yule sijui ni kocha, maana kavaa t-shirt nyuma imeandikwa Netball for Life. Nikapanda sasa kwenye gari na kuta wanafunzi kibao wa kike. Nikawa nimekaa kiti ambacho hamna mtu na hata sikumuongelesha mtu. Huwaga sina muda wa kuongea na watu nisiowajua. Sasa tukawa tumekaa tukafika shule nyingine. Nje pale kulikuwa na mdada mwingine, gari likasimama na likamchukua. Sasa hapo ndo nikaelewa kumbe ile gari linakusanya wanafunzi wa ufadhili. Yule mdada aliyepanda muda huo akawa amekuja akakaa kwenye kiti cha pembeni na pale nilipokuwa nimekaa mimi. Akaniambia mambo, nikamjibu poa. Kisha nikaendelea kuangalia dirishani. Akawa anakula matunda fulani hivi. Huwaga nayapenda pia, sikumuomba ila yeye mwenyewe akamenipa. Sikuweza kukataa, nikakubali. Basi hapo ndo urafiki wetu ulipokuwa umeanzia rasmi. Nikapiga story kidogo na yule mdada ambaye kwa dakika chache Tukawa kama marafiki wa muda mrefu sana. Alijitambulisha kwangu kwamba anaitwa Justina. Na yeye nilifurahi sana maana ana jina kama la shoga yangu Justina wa kule shule nilipotoka, ila huyu anaonekana mpole mpole sana. Nikamuuliza, wewe ilikuwaje mpaka ukachaguliwa? Akasema anaweza kucheza netball ndio maana nimemchukua. Hapo sasa ndo nikawa nimepata picha, kumbe hii shule inatafuta vipaji mwaka huu na sio mambo ya taaluma kivile. Tukawa tumekaa kwenye gari kama dakika 50 hivi, ndipo tukawa tumeambiwa tushuke. Tukashuka. Yaani nilishangaa maana tulikuwa tumefika kwenye hoteli kubwa ya kifahari. Tukasimama pale nje, baada ya dakika kama 5 hivi akawa amekuja yule mbaba aliyekuwa amekuja shuleni kwetu anaitwa Abi Mahel. Akatusalimia kisha tukametupa utaratibu kwamba usiku wa leo tutalala pale pale hotelini, kisha kesho asubuhi na mapema tutaelekea huko shuleni. Tukajibu sawa. Basi kila mtu akapewa ufunguo wa chumba chake, yani mpaka raha. Kila mtu alipewa chumba chake, alafu vyumba vyetu vilikuwa vimepangana. Sasa wale maslay queen waliokuwa wametoka shule za kulipia lipia, maana pale tulikuwa shule za kawaida ambazo ndo sisi hapa na shule za kulipia. Kwa hiyo kuna wale wanaoringa, yani mtu anaanza kuchagua vyumba kama vya babake. Mimi kokote naishi tu. Tukalala. Kesho yake asubuhi tukaamshwa, tukanywa heavy breakfast, kisha tukawa tumeletewa tiketi za ndege. Nilifurahi sana maana ndo mara yangu ya kwanza mimi kupanda ndege na sikuwahi kabisa kufikiria kama nitapanda ndege walai. Tulipelekwa airport, tukawekewa pipa, tukakaa kwa muda kidogo, kisha tukawa tumefika uwanja wa Julius Nyerere. Basi jingine la shule kama lile lilikuwa limenifuata kule likawa limekuja kutuchukua na kutupeleka huko shuleni. Sasa tukafika kwenye hiyo shule sasa, du aisee, kuna wao wanaosoma na sisi tunaoenda shule. Yaani shule ni kubwa na sehemu ya kuongelea, uwanja wa mpira wa miguu ni mkubwa, alafu wa kisasa una hadi maskrini yani uwanjani. Tukawa tunashangaa, yaani ni mwendo tu wa kusema wow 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 wow. Yaani siku hiyo hapo shule kulikuwa na wanafunzi wachache kwa sababu ilikuwa ni likizo. Kwa shuleni kulikuwa kuna wanafunzi wa michezo tu ambao ndo sisi hapa wapya tuliopelekwa na wengine wa kiume tumewakuta. Mimi nilikuwa nimechoka jamani. Na ile hali ya kutapika niliyokuwa nimeipata kwenye ndege ndo kabisa. Akaja yule mdada kocha akatuonyesha mabweni tukapumzike, kesho mazoezi yanaanza. Nikasema sawa. Ila mimi sikuwa naelewa ile shule maana kuna TV hadi mabwenini jamani. Nikajiuliza hawa watoto wanasoma au wanakuja kucheza shuleni? Na haitoshi tukakabidhiwa vitu vya shule kabla hata ya kwenda mapumziko, ambavyo ilikuwa ni uniform, tablet zenye internet na kila kitu. Yaani niseme ukweli sijawahi kabisa kumiliki simu. Kwa hiyo nilivyokuwa nimepewa ile tablet nikawa hata sizingati. Wenzangu wao ndo hata wakulala wanacheza na tablet. Msikilizaji, simulizi yetu ni shule ya tajiri. Kama hivyo yani. Ikisimuliwa direct on kutokea hapa Simulizi Mix. Ni simulizi fupi tu, kwa hiyo kuwa nami mpaka mwisho tupate kujua huyu binti alikutana na kitu gani huko katika shule hiyo ya tajiri. Sawa. The School of the Rich. Usiku ulipofika tukaenda kula. Wakati tunakula tukakutana na grupu la wakaka sasa. Du, ni wazuri nyie. Halafu wamejichagua wote warefu. Uvumilivu kanishinda, nikamuuliza shogangu Justina, yaani hapa kuna kusoma kweli hapa, mbona kama vile tumeletwa mtegoni? Justina akaanza kucheka. Pale kantini TV kawashwa bwana, wakawa wanaonesha mechi ya basketball kati ya wanafunzi wa pale shule na wa shule nyingine. Hapo ndo nikajua kumbe wale wakaka ni timu ya shule ya basketball, wanajiita The Lions, na wapo very hot, yani wa moto. Basi bwana, vidada tulivyokuwa tumekuja navyo sisi tumetoka nao huko shule za bushi, vikaanza kujipitisha yani hadi huruma, na hamna anayewazingatia. Mimi na Justina tu kazi ya kucheka tu. Tulimaliza kula tukarudi kwenye madomu. Huko ndo tukapiga story tukijuana na watu baadhi ya wanafunzi ambao tuliwakuta kule, maana tulichanganywa madomo. Hapo ndo tukawa tumejua kumbe ile shule ina uhaba wa wacheza netball na mwenye shule anataka mchezo wa netball uwepo, na ndo maana tukatafutwa sisi. Mimi nikaenda kulala, nikawacha kina Justina na wadada wengine wanapiga story. Sasa baadaye ilikuwa ni mida ya saa 2 hivi, nikaamshwa muda wa kula tena. Nikaenda kuoga huko ndo hadi raha jamani, maana ni bomba la mvua na maji yake ni mazuri. Nilikaa chooni karibia masaa 2 mpaka nikaja kutolewa na Justina. Yaani huyo naye sijui yupoje. Tulipomaliza kuoga tukawa tumeambiwa na wenyeji nguo za kuvaa usiku ni track wakati wa kula. Na mimi sasa hivi track vyao jamani, mimi nisidanganye. Na sio kama eti najisifia, ila nina hips alafu ni kazuri tena na yale maji ya sasa nimeoga mara moja tu, ila nimetakata hatari. Nikavaa pale ndani, kila mtu ananisifia. Tukaenda kantini safari tukawa tumekuta wale wa kiume wakiwa wameshafika wanakula. Tulivyoingia wote wakawa wanatuangalia.
Mimi sasa nina aibu, nikawa nakaa nyuma kabisa, sitaki kuonekana. Tukatafuta meza tukakaa, mimi nikawa nimewapa mgongo wale wakaka. Justina akawa kakaa upande ambao anawaangalia. Chakula kikaletwa tukala, nikamwambia Justina tuondoke, akasema we nawe subiri chakula hata kishuke basi. Nikamwambia sawa. Sijakaa sawa, namuona Justina kama anaongea na mtu kwa ishara. Yule mtu akaonekana kaonyesha mmoja wetu mkono. Sasa Justina akawa anauliza ni mimi? Yule mtu akawa amekataa. Justina akaonesha ni huyu ambaye ndio mimi. Sasa yule mtu akakubali ndio. Justina akaniambia Sakina geuka, geuka nyuma naitwa. Yaani usijui hata yupoje, yani hajui hata kuvunga. Nikamwambia sasa hapana bwana, mimi sigeuki. Akanigeuza shingo kwa nguvu, nusu anitoe hadi roho. Nikaa nimegeuka nikakutana uso kwa uso na mkaka mwe handsome jamani, bonge moja la HB alafu kavaa kidude kama eleni hivi sikio moja. Yaani nikisema hivyo nahisi mtaelewa. Nikabaki nikiwa nimedua, yeye akanikonyeza tu hivi, nikaa nimegeuka haraka sana. Wadada pembeni yetu mimi na Justina mmoja kama amesema huyu anaitwa Raheli, ni mjukuu wa mwenye shule na pia ni kapteni wa timu ya basketball ya The Lions. Nikasema sawa tu. Kisha nikawa nimemshika mkono Justina, tukawa tumetoka kule kantini maana nilikuwa naona mazonge. Tumefika nje ndo kidogo nikahema, yani ni kama nilikuwa nimejibana sipumui. Justina akaniambia, yani shogangu, tumejuana jana tu ila mpaka sasa hivi najua tabia zako zote. Nikamwambia niache bwana, kwanza wewe ndo umenichoma ise. Tukaanza kucheka. Tulifika dom tukawa tumekuta kila mtu alikuwa ameshika tablet yake, ni kama kulikuwa kuna kitu muhimu sana hivi. Na alivyotuona mimi na Justina wakawa wanatushangaa na wengine wakawa wameweka sura za kama waamini kilichotokea. Nikamuuliza mdada mmoja ambaye ni wa pale pale shuleni, akaniambia yaani hapa shuleni huaga habari yoyote ikitokea gazeti la shule huaga linachapishwa alafu linatumwa kwenye mtandao wa shule leo. Sasa hivi gazeti limetoka na kichwa cha habari kimeandikwa penzi jipya la Kapteni Raheli na Sakina. Na hapa tunavyoongea wadada wa hapa shule wameshakasirika sababu wanampenda Raheli. Yani nikashangaa. Nikakaa kwanza chini, mambo gani hayo? Ndo kwanza day one nishapata skendo tu. Basi bwana, nikawa nimebaki nimeshangaa na nikapuuza. Kesho yake ilikuwa siku yetu ya kwanza kuanza mazoezi ya asubuhi na mapema. Tukaja kuamshwa na kocha wetu anaitwa Miss Judith. Tukawa tumeanza kufanya mazoezi ya kukimbia kwanza. Ile shule ina hadi sehemu special ya kufanya mazoezi. Tukaenda tukaambiwa kwamba tubadilishe nguo. Sasa hivyo vinguo vyao sasa ni vishoti au vikaptula fulani vifupi, yani mtu ukiinama makalio yanaonekana, na sijazoea. Kwa hiyo nikamdanganya kocha akanipa ruksa nivae tracksuit. Tumefika mle ndani tukawa tumeanza na mazoezi ya kukimbia kwenye zile mashine. Wakati tukawa tunafanya mazoezi wakawa wamekuja The Lions. Kwanza wakati wakiwa wanaingia tu wadada wakawa wanabonyezana. Mimi niko busy na mazoezi, sitaki ujinga. Maana huyu kaka ni mshenzi sana huyu. Wenzao wakawa wameenda upande mwingine wakiwa kufanyia mazoezi, yeye akawa amekuja upande wetu mpaka kocha wetu akawa amemuuliza, wewe Raheli shida nini? Mbona umekuja na unaona kabisa kuna wanawake tu huko? Kwa kweli sikutegemea jibu lake walai. Eti anamwambia kocha, nimekuja kumfuata mke wangu mtarajiwa. Yule kocha akamuuliza, kwani ulishachaguliwa mke na familia yako? Raheli akajibu, nishamchagua mimi mwenyewe. Sasa mbona hayo mazungumzo yao hayaingia akilini? Wakati nawaza bado, Raheli akawa amekuja akasimamisha ile mashine nilipokuwa nafanya mazoezi. Kisha akanisogelea zero distance. Watu wote wakatuangalia. Nilikuwa nahisi hasira. Nikamuuliza kwa hasira, kwani una shida gani? Akaniambia shida yangu ni wewe mpenzi. Tena unaongea huku ukiwa unacheka. Nikamwambia hebu niache basi. Maana ndo kwanza nimefika jana tunaushaanza kunitania tu kama vile unanijua. Raheli akasema mimi sikutanii ila nakupenda kweli. Na kuhusu kujuana, na kujua naitwa Sakina Danford. Wenzio upande wa pili wakawa wameanza kupiga makelele kama wanamgombezea mwenzao hivyo anachokifanya. Yaani nilikuwa nashikwa na hasira, hajui tu. Nilitamani hata kumpiga sema nikapotezea tu. Nikawasha ile mashine nikaendelea kufanya mazoezi, yeye anaizima. Nikiwasha tena nazima mpaka nikachoka. Sasa nikawa nimewasha mara ya mwisho. Nilivyoona kaizima nikaenda kukaa pembeni kwenye viti maana nakereka tu. Raheli akawa amenifuata, namuuliza kwani una shida gani? Akaniambia ukitaka kujua shida yangu basi njoo tule wote nyuma ya kantini kule muda wa chakula cha usiku, la sivyo nitabaki kwa hivi hivi. Sasa akawa ananiongelesha huko, akawa ananisogelea zero distance na hadi kocha anatuangalia. Nikamuitikia tu haraka haraka ili aniache, na yeye alijua, akanisita tena kwamba nisipokuja nitajutia. Nikamjibu sawa nitakuja. Nilivyomjibu mara ya pili ndo akawa ameondoka. Nikabaki nimetoa macho tu kwa sababu kila mtu alikuwa anatuangalia. Yule kocha kama nifuata akanipa mkono, nikamuuliza mkono wa nini? Akaniambia hongera. He, jamani.
Hii shule kwani watu wana mapepo au sio? Mtu mzima yuko kabisa ananipa hongera ya kuwa na mahusiano shuleni. Nikamuuliza hongera ya nini? Akaniambia hongera kwa uchumba wako wa kwanza kabisa na karibu rasmi Right to Right Secondary School. Sikumuelewa ila nikajibu asante tu ili anitolee kiwingu naye. Tulipomaliza mazoezi tukahamia kwenye kujifunza moves. Huku tulikuwa tunarushiana mpira. Wakati huo tulikuwa tumeenda kwenye uwanja wa netball sasa. Ila uwanja wao wa kisasa una hadi maskrini kama kule kwenye uwanja wa football. Wakati kwa tunafanya hayo mazoezi, mpira nikarushia mara alafu nikawa nimetakiwa nifunge. Nikarusha mara moja tu nikafunga. Nikasikia sauti za wanaume wakishangilia. Kuangalia kule kwenye viti, kumbe timu ya basketball ilikuwa wamekaa wanatuangalia. Mmoja akaropoka akaniambia, shemeji upo kama kaka yetu tu kwenye kufunga. Kisha watu wakaanza kushangilia, woyo. Nilikuwa nahisi aibu nyie. Tukamaliza kwa siku hiyo kufanya mazoezi, ila nikamfuata kocha nikamuuliza, kwani hatuna muda wa kwenda kusoma maana tunacheza tu? Yule kocha akasema, nyie mmeletwa kwa ajili ya hii. Na pia hiki kipindi shule zimefungwa maana ulikuwa ni mwezi wa 11 mwishoni. Kwa hiyo masomo yataanza mwezi wa kwanza watu wakirudi likizo. Nikamuitikia sawa. Ila kabla sijaondoka kocha akaniambia, halafu nimepata taarifa zako kutoka kwa kapteni, kasema muda wa kula uende kantini ya VIP kule nyuma. Niseme ukweli, uvumilivu kanishinda. Nikamuuliza kocha, kwani mbona shadidia sana ya mambo? Mimi kwani si mwanafunzi? Yule kocha akasema, mdogo wangu, ndio maana mdoli nilikwambia karibu rasmi Right to Light Secondary School. Nikamuuliza ilimaanisha nini? Akasema hii ndio shule yetu, ina kila kitu kama maisha ya nje, kwa sababu humo kuna watoto wa watu maarufu sana ndani na nje ya nchi. Na humo baadhi kuna wachumba kabisa na idhini imetoka kwa wazazi wao, kama wakiingia ubia au wakitaka kuwekeza alafu wana watoto wao basi wanahalalisha uchumba. Nikawa najisemea moyoni, hivi nimejileta wapi huku mimi Sakina? Yule kocha kaniambia nenda domo kajiandae kwa ajili ya date yako ya usiku. Nikamjibu sawa, kisha nikaondoka. Nimefika domo tukaenda kuoga, kisha tukaenda kantini. Sasa Justina akawa na cheka cheka tu kama mwehu vile. Namuuliza shida nini? Akaniambia shogangu twende tukale kwa kule nyuma kule. Nikamuuliza kwa nini? Akasema bwana twende, nataka nipajue tu. Nikamwambia Justina, unataka unipeleke kwa Raheli? Akiniangalia kisha akaniambia sasa shogangu, ningefanya nini mimi maana nimepewa 500,000. Nilivyo chizi nikawa nimeanza kushangaa, wewe shogangu wewe usiniambie. Akasema kweli. Na akaniambia nikikupeleka ananimalizia 500,000 nyingine, alafu akinipa nitakupa hiyo 500,000 shogangu, twende basi. Nikamwambia ila bwana mimi naogopa. Shogangu anavyopenda hela. Akawa ananitia moyo eti usiogope bwana, nitakuwa nakaa kwa karibu, akifanya mambo ya ajabu tu na kuja kukuokoa. Basi tukakubaliana na Justina, nikakubali kwenda bwana. Justina akanipeleka, tumefika kwenye mlango wa nyuma, kanipeleka vizuri tu. Nikajua atakaa pale eti akaondoka. Ila nyeo Justina kama mchawi. Yaani kageuka kaondoka kabisa kama nijui vile. Nikawa namuita kwa chini chini, we Justina, Justina unaenda wapi? Lala akanisikia akaanza kucheka, akaniuliza hivi wewe ushawahi kuwa na boyfriend kweli wewe? Nikashtuka maana nilikuwa na concentrate na kumuita Justina. Nikamuuliza umesemaje? Akaniuliza tena una boyfriend wewe? Nikakaa kimya, akaniuliza umeshawahi kusex? He? Ndio amekuwa hayo jamani. Huyo mkaka ana mapepo au? Akaniuliza mbona nashangaa? Nikamwambia hamna kitu. Akaniuliza tena, nikamjibu kwa kichwa kuashiria hapana. Akaanza kucheka. Sasa nikawa najiuliza huyu kwani nimesema nini cha kumchekesha hapa? Hivyo alivyoona nimeanza kuchukia, akanyamaza na nikamwambia naomba niondoke, nimechoka. Akaanza sasa upuzi wake yani. Maana kulikuwa kuna meza katikati, akaisukuma alafu akavuta kiti changu karibu kabisa naye, kwa hiyo tukawa tumekaa kwenye viti tunatizamana. Yaani nisiseme uongo, nilikuwa natetemeka hadi Raheli mwenyewe alikuwa amejua natetemeka. Akaniuliza shida nini mpenzi? Nikamjibu mimi sio mpenzi wako na unikome. Yaani nilipomwambia hivyo ni kama nilimwambia mimi ni mpenzi wako, tena nakupenda sana. Maana alinivuta alafu akawa amenishika shingo kama alikuwa anataka kunikaba fulani hivi, alafu akaanza kunikiss. Yaani nilibaki nimetoa macho. What? Yaani wakati huo hata sikuwaza hata kujinasua kutoka kwake, ndo kwanza nashangaa sasa nilivyoona ananizoea. Maana akaanza kunipapasa, nikamsukuma alafu nikawa nimekimbia. Mara kiatu kanivuka nikakifuata na muangalia anatabasamu tu kwa akajishika mdomo. Kuna namna alikuwa anazidi kuwa handsome, ila nikakimbia. Nafika ndani namkuta Justina kakaa ananisubiri, nikamshika mkono nikakimbia naye. Akaniuliza we shoga, shoga kwani vipi tena huko ndani? Nikamjibu acha tu, yamenikuta makubwa. Tukawa tumekimbia hadi kwenye dorms kama watoto. Nikafika nikaanza na kushika tablet, wakati huo Justina alikuwa ananiuliza kwani kuna nini shoga ile? Mimi nikamwambia we subiri.
Nikashika tablet nikawa nimeingia kwenye taarifa za shule kuangalia gazeti kama limechapishwa. Nikakuta hamna gazeti lilikuwa limetolewa hapo kidogo, ndo nikawa nimehema maana ni aibu. Ndo nikaanza sasa kumsimulia Justina yaliyonikuta sasa. Nikaanza kwanza na kumdai hela zangu maana nimeenda kwa ajili yake huko kote. Akaniambia usijali shogangu, wewe nipe kwanza huo umbea. Nikaanza sasa kumhadithia tulivyokuwa tumefika kwenye sekta ya kukisi Justina alivyo na vituko. Sasa akaniambia hebu subiri. Subiri kwanza shogangu, nipe maji ninywe ili nisikilize vizuri hapo. Akanywa maji kisha akaniambia aendelea. Yaani anifanya kama movie vile mimi. Nikamwendelea sasa kwenye sekta hapo ya deep kiss, nikamwambia yani nilidua. Akaniuliza alivyo kiss wewe ulifanya nini? Nikamwambia si nilikataa. Nikataa tu. Justina akainuka kanishika mabega na kichwa kisha kaniuliza wewe mzima kweli? Nikamuuliza kwa nini anasema hivyo? Yaani umeshindwa hata wewe kurespond. Nikamwambia mimi sijui bwana, wewe mimi nishakupa umbeleta hapa. Unipe maana wewe ndio chanzo hapo. Justina akanipa 500,000 on the spot. Yaani maisha yangu yote sijawahi kushika hela kama zile. Na zilivyo nyingi nikawa nimeshindwa hata kujua nitazifanyia nini. Na ukichangia pale shule kila kitu kipo. Nikatoka wakati huo nikawa nimepata wazo. Nikaenda kwa kocha nikamwomba nitumie simu yake, akaniambia sawa. Kwanza nikamuuliza kama ana hela kwenye simu, akaniambia ndio. Nikaomba niwatumie wazazi wangu 500,000 afu nampa kesha, akaniambia ana 400,000 na 10,000. Nikamwambia basi naomba hiyo. Akasema sawa. Kwa nikamtilia mamangu ile ile hela, alafu nikapiga simu. Alivyouliza hela nimetoa wapi hapo ndo kimbembe. Nikamwambia hapa shule kulikuwa na mashindano ya netball ndo nimeshinda 400,000. Nimeona nikutumie. Mama alifurahi akaanza kuniombea niendeleze vizuri shule. Nikamwambia sawa, amina. Ila kimoyomoyo nasema yani angejua kuna kiasi pia nilikuwa najutia kwa nini nimemuongopea mamangu. Nilivyomaliza nikampa kocha simu yake, akaniuliza mchumbako ndo kakupa hizo hela? Nikamwambia hapana, rafiki yangu ndo kanipa. Akaniuliza tena kwani mbona mchumbako hajaanza kukupa hela wakati ni lazima ukiwa na boyfriend aanze kukupa matunzo? Nikamwambia bwana we kocha, sio kweli, mimi yule sio bwana wangu, ni yetu. Kocha akasema sio vizuri kumkataa mtu ujue. Nikaona huyu naye ananizoea ha. Alafu mjue huyu kocha mwenyewe sio hata mkubwa, ni lika letu tu kabisa yani. Nikamwambia mbona naomba nikalale, usiku mwema. Akasema sawa nenda. Nikatoka kwa kocha na kurudi domu, ila nikiwa njiani nikawa naona wadada na wakaka wamekaa kimakundi makundi wakiwa wanaangalia kwenye tablets. Nikawa nimeachana nao hata sikuwazia tena, nikawa nimetembea zangu mdogo mdogo mpaka domu. Nafika tu namkuta Justina kasimama mlangoni. Namuuliza, na wewe vipi, mbona umesimama hapo mlangoni kama askari wa zamu? Akaniambia yani bora tu umekuja shoga yangu. Nikamuuliza vipi? Akaguna kwanza, nikamwambia niambie basi ndo. Akaniambia gazeti limetoka. Tena. Yaani nilihisi moyo umeruka pa. Nikamsukuma. Maana alikuwa kakaa mlangoni bado, nikawa nimeenda kuchukua tablet nikaingia kwenye sehemu ya shule kuangalia hilo gazeti lilikuwa limetoka na kuta ni la michezo. Na scroll chini ndo nakuta kwanza gazeti limewekwa makopa kopa kibao, alafu limeandikwa kichwa cha habari, Captain Raheli katangaza uchumba wake na Sakina, alafu kwa chini wameweka picha yangu na yake wakati ule tukiwa tuna kiss. Kwanza nikapanda kitandani, nikajifunika gubigubi na shuka, nikawa napiga kelele kama nalia. Justina anacheka tu. Huyu ananitia hasira huyu. Nikaamka akaniambia, hebu shoga yangu tutoke nje kwanza maana mule ndani kulikuwa na watu. Tukatoka tukaenda bustani. Justina akaniuliza, Sakina, unampenda Raheli? Nikamjibu hapana. Nikamwambia unajua Justina, mimi ningekuwa nampenda Raheli, si ningekubali? Ningemkubalia. Justina akaniambia, mimi najua unampenda ila hutaki kumpenda. Unakataa ukweli ulionao moyoni. Nikamwambia bwana we, mimi simpendi. Akauliza tena, alivyokisu ulifanyaje? Hapo ndo nikawa nimekosa majibu maana nakumbuka nilitulia tu. Justina akaniambia kwa nishika bega, wewe unampenda ila unakataa ukweli. Na pia leo pale jimu alivyokuja ulikuwa hutaki, ila alivyoondoka nilikuona kwa mbali ukiwa na tabasamu kweli au nakusingizia. Hapo tena nikawa nimekosa majibu maana ni kweli. Ila lile tabasamu lilikuwa ni la automatic, hata sijui ni tabasamu je yani. Na kwa nini ila nakumbuka tu ile tabasamu. Justina akaniambia kaa waza kama unampenda au la, usijiamlie tu vitu vitakavyokuumiza. Nikamuitikia sawa, kisha tukarudi ndani. Usiku wa siku ile nilikuwa nawaza sana. Nikawa najilaumu pia, mbona nimekuwa mwepesi kupenda hivi jamani? Au kwa sababu ni mara yangu ya kwanza kufanywa hivi vitu. Ila nikawa napotezea tu. Kesho yake mapema kocha akaja kutuamsha twende kufanya mazoezi. Siku ya leo tulifanya mazoezi ya mechi. Tukawa tulijigawanya wenyewe kwa wenyewe tu tukafanya mechi.
Sio kama najisifia unapenda sifa, ila mimi nina uwezo mkubwa sana kwenye netball. Na nipo kwenye ile sekta ya kuingiza mpira kwenye lingi. Na imekuwa rahisi kwangu kwa sababu ya urefu niliokuwa nao. Kwenye timu ya upande wetu tulishinda magoli 10-2 tu. Na hizo zote ni efforts zangu ndo zimesababisha. Na nakumbuka nilivyokuwa nikifunga goli tu akina Raheli walikuwa wanashangilia naona aibu. Mechi ilivyoisha nikawa nimeenda kuoga vizuri. Ilikuwa ni mchana, nikaenda kula na Justina. Tukawa tunakula kwenye ndio kaonyesha taarifa ya habari ya shule kwamba kesho kutakuwa kuna mechi ya urafiki na shule jirani. Baada ya hiyo habari kikaja kipindi wenyewe walivyokiona walishangilia wanafunzi waliopo pale kantini. Nikamuuliza mmoja kwani kuna nini? Akasema hicho kipindi kinaonyeshwaga mara chache sana na kinahusu kama mtu akiwa na mpenzi na anataka kumwambia feelings zake. Leo kinaonyeshwa, ina maana kwamba kuna mtu ambaye anaambiwa feelings za mtu ambaye labda anamjua au hawajuani. Kabla hajamaliza kunielezea, ikaja picha yangu. Halafu chini kuna video ya Raheli. Yaani kwanza nilikuwa nimemeza mate marefu nikaona hayaishi. Shogangu Justina kameanza kupiga vigelegele vile vya kijijini. Asema ndani wengine Waarabu wakawa wanashangaa. Ndio nini sasa? Anafanya mimi nimebaki tu nikawa nakodoa macho kama nimebanwa na mlango. Kwenye TV Raheli alijimaliza huyo, nikawa mpaka nakosa niongee nini. Maana mdomo ukawa mzito haswa, nikapata wazo kwa nini na mimi nisiende nikakanusha hizo taarifa. Nikamuuliza yule mdada, mdada akaniambia inawezekana ila sasa una hela za kwenda kwenye hicho kipindi. Nikamuuliza kwani hicho kipindi si ni cha shule? Akasema ndio, ila inatakiwa uwe na milioni 2 ili ukarekodi hapo. Hii nilivyosikia hivyo, yani mpaka hamu ya chakula yote ikawa imekata. Nikamuuliza tena, kwani shule yenu haina uangalizi au mbona inarusha tu haya mambo ovyo ovyo? Dada akaniambia we mambo mengine ni siri za wenye shule. We fanya nayo kuhusu tu na uachane na utaratibu wa watu. Nikawa natamani kulia, kucheka, mie mwenyewe hata sijielewi. Nilikuwa natamani nisikuelewa. Justina akaniambia ila Sakina, hivi nimegundua watu ndani hasa wale wadada waliokaa meza pale. Akanionyesha Justina kwa kidole huku akiwa ananiambia kwamba wale wadada wananiangalia sana kwa hasira. Nikamuuliza unamaanisha nini? Akasema mtu wenye matunda hupigwa mawe. Sasa huyo Raheli ndo mtu wenye matunda. Endelea kuzubazuba tu shogangu. Sikufichi hata mimi mwenyewe hapa ningelikuwa wewe ningekubali. Nilimkata jicho ila akaanza kunitania. Umeona wewe unampenda, ona hadi namuonea wivu. Ila ukweli nilikuwa najihisi nampenda. Sema naona aibu sana na nahisi watu wataniona wahovyo sana. Nikamwambia hebu Justina tuondoke kwanza. Tukawa tumetoka nje ya kantini tukakuta kuna maua mekundu, mapambo ya urembo wa kila aina, alafu mbele kasimama Raheli kavaa suti safi, halafu kashika ua, alafu pembeni kuna marafiki zake kibao na wadada baadhi. Akaniambia I love you Sakina. Nikabaki nimetoa macho tu. Akanifuata akanishika mikono, aibu sasa. Maana watu walikuwa na rekodi. Nikamsukuma alafu nikaa nimekimbia kuelekea dom. Justina akawa ananifuata kwa nyuma. Nimefika nikawa nawaza, Justina akaniuliza hivi wewe ni mzima kweli? Yaani mtu unampenda na yeye anakupenda, kwani sasa unakuwa unamkataa tena mbele za watu? Nikaanza kulia, yani sielewi nini nifanye nini niamue, yani mpaka nikawa najutia kwa nini nimekuja kwenye hii shule. Justina alivyokuwa ameona nalia, akanikumbatia, nikawa nalia kwa nguvu zaidi mpaka baadaye nilivyokuwa nimenyamaza nikashika tablet yangu niangalie kama kuna gazeti limetoka. Nakuta SMS zimeingia kibao, nikawa nimeshangaa nini hiki, maana mimi sijai kabisa kuchat kwenye tablet. Nikakuta moja hii imeandikwa kwa kifupi tu, Sakina, asante kwa kunidhalilisha. Nikajua tu yule Raheli. Nikaanza kupiga simu wala hatapokei. Nikamtumia message ila hajibu. Ndio nikawa nimeanza kuangalia gazeti na kuta limeandika Sakina kumkataa mtu ambaye haijawahi kabisa kukataliwa na anapendwa na wengi. Hapa right light. Nikajihisi ni mkosaji sana, na message nyingi zilizokuwa zimeingia kwenye simu yangu ni za wadada wengine waliokuwa majumbani kwa huko kwenye likizo, ila bado wapo wanaona vitu vya shuleni. Kwa hiyo ilikuwa ni aibu kwa Raheli, na SMS zingine zikawa zinanitukana, wengine wananiambia vizuri sana umemkomesha, ni mpaka nikahisi kuchanganyikiwa. Nikaenda kuoga mara tatu tatu, maana kila muda nilikuwa na sweat tu. Justina akanibembeleza pale, akawa ananipigisha vistori mpaka nikasinzia. Kisha mapema, ilikuwa ni Jumapili, kwa hiyo hakukuwa na mazoezi, ni kwenda tu kanisani. Ila siku ile nzima sikumuona Raheli kabisa yani. Mida usiku gazeti likawa limetoka linasema za chini chini, wao wenyewe hawana uhakika, ila Raheli kasafiri kwenda nje ya nchi kisa kukataliwa na Sakina. Katika magazeti yote hilo ndio nilikuwa nimehisi kama limenichoma kwenye moyo, maana nililia zaidi.
Mpaka watu wakawa wamekuja wakawa wananiuliza shida ni nini. Nikaropoka Raheli. Watu wakaanza kuguna, wengine wakawa wanasema kama haumpendi kwa nini sana mlilia. Justina akaanza kunibembeleza tena. Yaani ushogangu Justina kwenye shida zangu na raha yupo tu. Hajai kabisa kunitenga kivyovyote vile, nampenda huyo jamani sana. Siku nililia sana na taarifa za kumlilia kwangu Raheli zilikuwa zimetapakaa sana kwenye mitandao ya shule. Kwa kesho yake nikatumia SMS na yule aliniambia jana nashukuru kunizalilisha. Message ya kwanza ilikuwa imetumwa hello. Nikajibu haraka haraka maana nilijua tu ni Raheli. Akatuma nyingine na safari hii alikuwa straight to the point. Akaniuliza unanijua mimi nani? Nikamjibu ndio, si ni Raheli. Akasema ndio, kisha ukimya ukatawala kwa dakika kama 10 hivi. Kisha akatuma SMS nyingine akauliza do you love me? Yaani niseme tu ule ukweli wa Mungu. Siku ya leo sikuchelewesha hata kujibu. Au ile kwamba sikujua kulinga au kujibu kimadoido, yani nilihakikisha SMS ina sekunde 10 tangu imetumwa na mimi nimeshajibu yes I love you. Nilivyojibu haraka hivyo Raheli akawa ameuliza who are you? Nikamjibu mimi ni Sakina. Akauliza wewe ndio umejibu hivyo au ni Justina ndo kakusaidia? Nikamtumia text nikamwambia ni mimi huyo. Yaani nakupenda sana jamani. Fanya urudi basi, wanitesa. Nimeshajua nakupenda. Akaniomba je, anaweza kupiga? Nikamwambia ndio piga. Akanipigia simu, yani nilikuwa nacheka cheka chizi mpya. Akiniuliza kitu nacheka mpaka Justina akana niangalie. Namuuliza nini? Ananiambia eti mbokaza binti au ndo mapenzi upofu? Hata kama ila uoni watu wanavyokuangalia humu ndani. Upofu gani huo? Lakini kama amesikia akaanza kucheka. Ila Justina kwenye sekta ya kunizalilisha tu jamani, mbona apewe tuzo huyo mdada? Nikaongea na Raheli pale, tukawa tumewekeana mikakati, na kwa mara ya kwanza nikahisi kupenda, na sio kupenda tu, nikahisi kupenda sana. Nilipenda mpaka mtu akimtaja tu jina la Raheli nashtuka mimi. Ila mapenzi. Siku hiyo aliniahidi mambo mengi. Aliahidi atanioa. Nikamuuliza anapenda mtoto gani? Ayo wa kwanza, akasema wa kike. Nikaanza kumbishia, maana mimi napenda wa kwanza wa kiume. Tukawa tumetunga hadi majina ya watoto. Na maibai usiku ulivyokuwa unazidi sana, nikawa nimemwaga kwa mahaba yote, kisha tukalala. Mapenzi mapya bwana. Hapo na watoto kabisa mnapanga. Siku nilikuwa nahisi kucheka cheka tukaa chizi. Kesho yake asubuhi kocha akaja kutuamsha kama kawaida yake, nikawa nimeenda kuoga, kisha tukawa tumeenda uwanjani, maana leo kulikuwa na mechi, ila nilitamani sana Raheli na wenzio wangekuwepo. Kama kipindi nafanya mazoezi tushangilie, ila mpaka mechi inaanza Raheli hakuwepo kabisa. Baada ya mapumziko tukawa tumeingia second half, nikafunga goli, nikasikia sauti ya mwanaume kugeuka hivi, ilikuwa ni kina Raheli. Yaani nilifurahi mpaka nikazuba. Narushiwa mpira niingize kwenye lingi sijauona. Justina akanifuata akanifanya nimuulize we nini? Akaniambia kwa hiyo huo mpira hujauona wewe au? Wewe unamuona Raheli tu uwanja mzima. Ndio nikakumbuka kumbe nacheza netball. Nikaendelea concentrate na netball. Nilipomaliza tu nikawa nimemfuata Raheli, nikamfuata kwa sababu nimemmiss. Ila mwenzangu akachukulia issue personal sana, maana akanikisi mbele za watu. Aibu iliyoje. Ila sababu nampenda hata sikujali wala nini. Tukakisi. Na nilitegemea tu waandika magazeti ya shule leo wameshapata taarifa mapema sana za hadharani bila hata kutafuta. Siku zikaenda, mimi na Raheli penzi bwana shata shata, hutuambii kitu wewe. Tukafika kipindi karibu na Christmas, tukarudishwa majumbani. Ila tablet tukaziacha shuleni, kwa hiyo sikuwasiliana na Raheli kwa wiki kama 3 hivi mpaka tuliporudi tena shuleni. Safari tulirudishwa na magari yao ya shule, alafu kesho yake wanafunzi sasa ndo akaanza kuja shuleni rasmi, maana kipindi kile sio walikuwa wanafunzi baadhi tu na wengine wote ilikuwa ni wana michezo tu. Sasa muda huo ni wanafunzi rasmi wale wanaolipia hela zao pale shuleni. Yaani tunabaki tunajionea mambo tu mimi na Justina. Maana unapita mwanafunzi kavaa sketi fupi kama kwenye zile series za kikolea, mpaka Justina kaniuliza, hivi shogangu, una uhakika wewe na Raheli mtafika mbali eti? Nikamuuliza kwa nini, na yeye akaniuliza kwa nini wewe huoni jamani? Akacheka, ona wenzio walivyochangamka, ona visketi, ona nywele zao jamani wanavyosuka. Wewe mwenzangu kipala, yani usuki sketi ndefu hadi magotini, kwani mtafika mbali Sakina? Nikamwambia wasiwasi wako tu, sio tutapendana. Akaniuliza tena, haya kama wapendana wanataka kutafuta? Nikamwambia ndio, jana nilipofika tu kanitumia SMS. Akasema sawa, yangu macho na masikio ya kusikia. Kesho yake pale pale shule ndo Laila kama amekuja. Sasa hivi hawavai uniform kama zile za mwanzo, wanavaa kishule shule. Basi alipendeza huyo.
Ila nilikuja kushangaa baada ya kuona kocha wetu yule na yeye kumbe ni mwanafunzi, maana alikuja kavaa uniform na yeye. Ila nilisigi tu huyu ni mwanafunzi kwa sababu ni alikuwa na kamwili kadogo. Na alipofika amekuja kwangu tukakumbatiana, nishazoea tuna kisi, ila leo akaniambia hapana kwa mara ya kwanza. Nikamuuliza kwa nini, akaniambia wanafunzi wapo wengi sana alafu itakuwa ni skendo. Na kaja mwaka huu ili asome kwa bidii. Nikaona kweli watu wapo wengi sana. Ila mimi nishamzoea Raheli, hana aibu. Hii ya leo mbona aibu katolea wapi? Na wala haogopi skendo, ila nikapotezea tu. Siku hiyo ilikuwa ni siku ya sherehe ya kufungua shule. So watu wengine darasani, ila nilishangaa tu Raheli alikuwa akinikwepa sana. Kesho yake sasa siku ya masomo ikawa imeanza. Kwa bahati nzuri kwangu nilipangwa darasa moja na Raheli. Nikafurahi sana, ila yeye hakufurahi wala nini. Mwalimu akaja mida ya saa 2:30 kuanza kipindi, na tukawa tumeanza na utambulisho, watu wakajitambulisha. Akafuata mdada fulani hivi ni mzuri huyo, na yeye anajua kwamba ni mzuri, kwa hiyo akawa na ringa hatari. Kafika mbele ya darasa akajitambulisha, my name is Angela na wote mnanijua especially Raheli. Watu wakaanza kushangilia Raheli, naye akawa anatabasamu. Mimi nikashangaa, kwani hapa kinaendelea nini jamani? Ujue nitakuja kuua mtu mimi. Na mimi nikawa nimeenda kujitambulisha, ila muda wote huo anajitambulisha Raheli huyo busy sana kuongea na Angela. Nikabaki namwangalia tu mshenzi huyu. Siku ile yote sikumuongelesha wala hakuniongelesha. Na sio kawaida yetu. Nikategemea kwamba nikikaa naye darasa moja ndo tutapata muda mzuri zaidi, ila wapi. Usiku gazeti lilikuwa limetoka ili ya leo aisee, ilikuwa inahusu taarifa ya debate na mitihani ambayo ilikuwa inakaribia. Nilishangaa leo hamna udaku, nikaingia WhatsApp na kuta kuna group la shule, kuingia ili nione kama kuna nini, maana nimekuta kuna SMS ya 2000. Na nakuta mada iliyowekwa pindi ni gazeti lilikuwa limeandikwa kichwa cha habari, Captain Raheli kapangwa darasa moja na main chick na side chick, alafu pale kwenye cover kuna picha ya Raheli ambaye kasimama katikati, upande wa kulia nipo mimi, upande wa kushoto yupo Angela. Nilishtuka nikampigia Raheli, akapokea, nikamuuliza kuna nini? Akauliza nini kuhusu nini? Jamani, kumbe wanaume ndo wanabadilika haraka hivi. Nikamuuliza Angela ni nani yako? Akaanza tu kusema Sakina, hebu naomba nisamee. Nikamuuliza kwa nini nikusamee? Akasema sababu nilikuwa natoka na Angela. Yaani alivyosema hivyo nikajisikia kulia tu kwa uchungu. Nikamuuliza swali moja tu, kwa nini Mungu nifanyie hivi? Bila taibu akajibu, kwa sababu wewe haja zangu nyingine hunitimizie, na hata kukuomba najua itakuwa ni bure tu, maana hutonifanyia kama ninavyotaka, na pia nitapunguza ukaribu naye kama unataka. Yaani nikalia mpaka nikaa nimeanza kucheka mwenyewe. Huyu mwanaume anajielewa kweli? Ni mzima kweli huyu? Bila bwana niambia ujinga wake. Nikamkatia na simu. Alivyo na huruma hata kunipigia kujua kwamba imekuwaje, kwa nini nimekata simu wapi. Hajapiga, kaniacha nalia mwenyewe. Justina ndo akafanya kazi ya kunibembeleza tu. Kesho yake naenda darasani nikakuta yuko na Angela na wala hata niongeleshi, na mimi nikawa nimemkausha tu. Vipindi vikaanza mpaka vinaisha mida ya saa 9. Laila hakuniongelesha mpaka muda huo naondoka kwenda kwenye dorms. Ndo akaanza kuniongelesha. Nilikuwa na hasira naye, ila mtu kama nampenda nampenda tu, maana nilimsamehe. Tukapiga story kabisa na alinifikisha mpaka karibia na domu yetu kabisa. Tukakiss, nikaona yes, penzi limerudi. Nikafurahi kabisa siku hiyo, nikawa nimeenda kumhadithia hadi Justina kwamba nimeletwa hadi hapo nje na tumekisi hatari. Justina akaniambia, we urudisha penzi? Nikamwambia ndio dada. Akasema haya basi jiandae tukale. Nikamwambia sawa, nipe dakika 5 tu. Na kweli tukajiandaa tukawa tumeenda kula ile. Nikamkuta Raheli kakaa na Angela meza moja. Ile iliniuma. Nikaona huyu kaka mbona ni mkatili hivi? Hata mudi ya kula sikuwa nayo. Nikawa nimeamka nikaondoka. Baadaye Justina naye amekuja. Watu wengine walikuwa wako prepo, ila mimi na Justina tukawa tumebaki ndani tunapiga story. Justina akaniuliza nikupe namba ya Angela muongee, nikamwambia hebu nipe. Nikamtafuta huyo Angela, jamani dada ana mashauzi huyu. Nikamwambia kistaarabu, Angela, mimi na Raheli ni mtu na girlfriend wake. Kwa hiyo naomba basi utuache maana unanitesa. Angela akajibu, kumbe nani bwana wako? Can you imagine unamwambia mtu kitu cha asili safu yeye hata ajali ndicho kilichonikuta mimi jamani. Sasa mpaka nikawa nimehisi kulia, maana namwambia muache basi, ananijibu sawa nitaangalia. Baadaye nilivyoona sielewani naye Angela, nikawa nimemtafuta rafiki yake anaitwa Joy. Yupo form 6 na nasikia hata huyo Angela angetakiwa awe form 6 pia. Nikamwambia mambo dia. Akasema pole, kitu vizuri tu kidogo, yeye alikuwa ni mstaarabu, ila nilivyokuwa nimemwambia kuhusu Raheli, yule Joy akaniambia mdogo wangu hapo ndio tatizo. Hawa watu wamedate muda mrefu, mbona hebu achana na mambo ya watu.
Nikamwambia ila mimi nampenda na yeye ndo ambaye aliniambia kwamba ananipenda zaidi na ndio maana nikakubali. Akaniuliza, na tena we kweli una date na Raheli? Nikamwambia ndio. Akaniuliza tena, wewe una date na Raheli? Nikamwambia ndio. Akaniambia, hebu nitumie SMS zenu kama ni kweli nione. Na mimi nikamtumia, akasema du, kumbe kweli. Basi ngoja niongee na Angela basi. Nikamwambia sawa. Baadaye nikawa nimemtafuta Raheli mwenyewe sasa, namtumia message hajibu na anaziona zinajibrutiki kabisa. Maana yake anazisoma kabisa. Nampigia hapokei. Nikamtumia SMS, usiponipokelea simu mara ya mwisho sitakutafuta tena maisha yangu yote. Nikampigia hakupokea. Nikawa najisikia kama kulia. Wakati huo Justina alienda prep akaniacha. Ghafla SMS ikaingia kutoka kwa Raheli akaniambia, wewe akaniambia acha utoto basi. Nikamwambia sasa mie na wewe nani ambaye acha utoto? Hakunijibu tena wala simu akapokea. Yani kikinoma zaidi kama alikuwa nipendi kwa nini alikuwa ananidanganya? Na zaidi au alikuwa anapenda ninavyomjali tu. Baadaye nikawa na chat na Angela sasa. Najaribu kumuuliza ila mwenzangu hata ajali. Naona na tena akaniambia, wewe unadhani nimegombana na wewe kwa kwanza kuhusu Raheli? Nilishangaa kumbe ndo tabia zake yule Raheli, kuumiza watu kisa mapenzi. Ila mapenzi ni mazuri na pia ni mabaya sana ise. Mimi ndo nimeuonja ubaya wake mapema sana, muda ambao nimeanza kukolea kwenye penzi. Nikaenda kulala maana stress zilinizidia. Kesho yake nikawa nimeomba Justina amtafute Raheli kupitia simu yake na kweli wakachati. Akanamjibu Justina akamuuliza Raheli, kwa nini umeamua kumfanyia hivyo rafiki yangu? Raheli akajibu bila hata aibu, kilichonifanya nimfanyie, kwa nini awatumie marafiki zake Angela SMS zetu? Justina akamwambia ila si alikuwa anawaaminisha tu. Raheli hakujibu. Baadaye akamwambia Justina, kama unataka kuendelea kuchat na mimi sitaki uongelee hayo mambo kabisa. Yaani Justina akawa amekubali. Wakati huo mimi nipo zangu tu pembeni natamani nipige makelele. Siku hiyo kulikuwa hamna masomo kwa sababu ilikuwa ni tarehe 12 Januari. Kama mnavyojua hiyo tarehe kuna mapumziko. Nikawa nimemtumia Raheli SMS moja tu, nikamwambia kila kitu na nikamwambia ndo maana haelewani na wazazi wake kisa mambo yake ya ajabu tu. Kisha nikawa nimefuta namba zake na kila kitu kinachohusiana na yeye na cha huyo Angela. Nilivyomaliza nikawa nimeenda ofisi ya taaluma kuomba kubadilishwa darasa, akakubali. Toka siku hiyo nikawa na concentrate na masomo tu na michezo tu. Na nikawa najitenga na huyo Raheli kabisa, sitaki hata kuongea kuhusu yeye. Nikawa nipo zangu mimi na Justina wangu. Nitoka siku ile nibadilisha sana. Nikawa siamini mapenzi, siamini kabisa na sitaki kuamini. Mtu akinitongoza na mkubali, la sio kimapenzi, nilimradi tu. Nikaanza kufuatisha sheria ya penda anayekupenda tu ili kuavoid kuumia. Nikaacha kabisa kupenda penda watu. Nataka wao ndo wanipende mimi. Na sikuwahi tena kutoka na mtu mmoja, nikaanza kutoka na watu wawili ili hata mtu akiniacha sijali na mimi namwacha na hamia upande wa pili. Ila ikawa inakuwa ni ngumu kumsahau Raheli. Nikaona nihamie kwa Mungu tu, ndo mtetezi wangu aliyebaki. Nikaanza kumwomba Mungu kwa kutumia novena ya Mtakatifu Rita wa Kashia. Nikawa namuomba Mungu kwanza anisaidie kumsahau Raheli, pili anisaidie kumlipia Raheli kwa mambo aliyonifanyia. Tatu, anisaidie nipate mpenzi wa kweli ambaye hata nitakuja kuolewa naye, na pia anisaidie kwenye karia yangu ya netball na anipe uwezo wa kuamua mambo kwa busara na sio tu kwa hasira, hasa hasa kwenye mahusiano. Nilisali ile novena kwa siku 9 kamili na Mungu ni mwema, mambo yakaanza kujibu. Nikaanza kumsahau kabisa, yani ile sijui kama ilinisaidia kumlipa kwa kunidhulumu muda wangu na uaminifu wangu, ila najua tu alinisaidia kwenye mambo yangu hasa hasa kumsahau, na nashukuru sana kwa sababu kwenye wakati mwingine nimekumbuka kwamba kuna Mungu na nikajirudi kwake na amenisaidia. Na nilikuwa nimeanza kumsahau Raheli kabisa, nikawa nasoma darasa tofauti kabisa na wao. Nikahamishia hisia zangu zote kwenye netball, nikawa nacheza kwa bidii sana. Ila sasa huyo demu wake Raheli hakuacha kunikera kila siku. Ni kunikera tu, mara akae karibu yangu kantini aanze kuongea na marafiki zake kuhusu Raheli. Mwanzo alikuwa ananikera, baadaye mimi ndo nikawa namkera. Maana nilikuwa niko busy sana mambo yangu. Wakiweka vipindi vyao vya mapenzi, sijui Raheli anaenda kumuongelea Angela, mimi wala hata nilikuwa sijali wala hata siangalii. Sasa kuna siku pale shuleni alikuja mwanafunzi wa kike kutoka nje ya nchi. Ile mwanafunzi wakati akiwa amekuja, mimi nilikuwa niko ofisini namalizia kujaza mambo yangu ya uhamisho wa darasa. Kwa hiyo mwalimu akanikabidhi huyo mwanafunzi kwa sababu na yeye alikuwa anakaa darasa moja na mimi. Nikawa nampeleka darasani, Ila nipo kimya, yeye ndo ambaye alikuwa ameisha kupiga story. Akanisalimia kwa Kiingereza, mambo, nikamuitikia poa. Akaniuliza jina lako nani? Nikamwambia, naye akaniambia jina lake anaitwa Julia. Nikamwambia okay. Akaanza kunipigisha story pale kama vile anataka nichangamke hivi. Ila mie still nilibaki nimepoa sana. Hadi akaniuliza kwani naumwa? Nikamwambia hapana, mbona nipo sawa tu Julia. Akaniambia naona umepoa sana. Halafu hapa shuleni kwenu kuna mchezo wa netball? Nikamwambia ndio. Alifurahi alivyokuwa amesikia hivyo. Nikamuuliza mbona umefurahi hivyo? Akaniambia yani mimi napenda kucheza netball na shule zote nilizotoka sijawahi kabisa kupata wanapocheza netball kwa sababu wazazi wangu hawataki, wanaogopa nitaumia. Sasa wamenileta hapa wakajua kwa hamna netball kama miaka ya mwanzo alivyokuwa anasoma kakaangu. Nikamwambia netball ipo, ila imeanzishwa mwaka jana tu. Akasema sawa basi. Nikamfikisha darasani Julia, ila nikazuri mashallah. Kisha nikawa nimeondoka zangu maana nilikuwa sijamaliza huko ofisini. Njiani nikawa nikiwa ofisini akawa amekuja Justina akanikaba, ila sio kweli kweli, kiutani utani tu. Nikamuuliza wewe nawe una mapepo au shida nini tena? Eti anasema kwani nimepata rafiki mpya? Au huyu mzima kweli? Sasa ndugu yangu mimi nibaki na rafiki mmoja tu. Nikamuuliza akasema ndio. Na ukipata rafiki mwingine na mchinja hasa hasa hako kadada sijui ka Filipino hako. Ila huyu anafurahisha sana. Nikamwambia sawa my best friend, nitapunguza ukaribu usije ukamuua bure. Akaniuliza unaenda wapi wewe, mbona unapilika pilika hivyo? Hujawahi kutuliza mguu tangu uhame darasa. Nikamwambia subiri, kuna kitu kidogo tunaenda kumalizia leo. Akasema sawa shogile. Mimi nilikuwa naenda chooni ndo nikawafumania na huyo shoga yako mpya huyo. Nikaona nije nikuchambe kwanza. Nikamwambia sawa, asante kwa kunisema niache sasa niendelee na safari zangu. Nikawa nimeenda ofisini, nilivyokuwa nimemaliza sasa mambo yangu ya kuhama darasa nilifurahi sana. Nikaenda kuanza kantini nikula ili nishibe vizuri maana nimefanikiwa. Nikatoka pale ndo nikawa nimerudi darasani, sikumkuta hata mwalimu. Sisi kwa siku ya jioni tulikuwa tuna mazoezi ya kucheza netball. Kwa hiyo tukaenda uwanjani na yule Julia alikuja. Justina alivyomuona akawa ameanza kukunja sura. Kocha akamtambulisha, mimi anacheka mbavu sina. Nikamwangalia Justina, yani ananifanya nimkumbuke Justina wangu wa shule nilikotoka, maana wanafanana kila kitu kwa upande wa matendo. Hadi nasemaga kweli, ukimpa mtoto jina lichunguze kwanza, au chunguza watu wenye majina kama yake kwanza, maana utaleta kizaazaa kwenye familia. Julia alivyotambulishwa break ya kwanza akaja kwangu. Akaniambia kwanza sorry kama nitakuwa na kukwaza, ila nimesikia story yako kilichotokea, na sio kama nilikuwa nimeuliza watu, hapana. Muda ule ulivyonipeleka darasani watu wakawa wameanza kuongea. Nikajua labda ndo maana upo serious muda wote. Nikamuuliza wamekwambia nini? Akaniambia hapana, hawajaniambia, ila nimewasikia mimi na walikuwa nasema sasa hivi huna soko. Sijui Angela, sijui Angelo. Yani amekupiku. Nikamwambia never mind them. Akaniuliza je, ni kweli? Sikuona sababu ya kuanza kumficha, nikamjibu ndio kweli. Tena ni kweli sana. Akaniuliza so you don't have a boyfriend kwa sasa hivi? Nikashangaa huyu naye mbona ana maswali mengi, nikamjibu ndio. Akasema tuongee basi. He jamani. Nikamuuliza kwani tunaongea hapa? Akasema hapana. Ndani nikuonyeshe kitu baadaye. Nitajie namba ya domu lenu. Nitakuja. Nikamtajia Justina, uvumilivu kamshinda, akaja pale pale. Wewe unataka uende wapi na shogangu? Nikamziba mdomo kisha nikamwambia Julia, endelea na mazoezi tu, usimsikilize wewe. Justina alivyokuwa nilivyomwachia sasa kama ameanza kunipiga mimi, yani sijui hata yupoje huyu mtu jamani. Baadaye tukawa tumemaliza mazoezi, tukawa tumeenda kula chakula cha mchana kisha kwenda madomu. Nimefika tu najiegesha kitandani, mara Julia akaja. Wakati huo watu hawakuwepo, nilikuwa mimi na Justina tu tunapiga umbea. Justina alimkata jicho huyo. Julia kama amekaa, alikuja na simu yake hiyo tablet. Nikamuuliza wewe umeruhusiwa kuwa na simu shuleni? Akasema ndio, wazazi wangu wameniombea. Nikamwambia sawa, unataka tuongee nini? Akaniuliza kwanza wewe una miaka mingapi? Nikamwambia 18. Akasema oh God. Akasema yeye ana kaka yake ambaye yuko single kwa zaidi ya miaka 2 sasa, alafu ndio kwanza na miaka 20. Anataka kunikutanisha naye. Justina yuko amesikia hivyo akasema sasa hayo ndo mambo ya kuongea. Na nimeshakupenda bure wewe mdada. Una akili sana, ni bora hata uwakutanishe, maana hali ya sasa hivi ya ushogangu anaweza akajiua kabisa huyo. Nikamjibu hapana siwezi. Akaniambia please. Aliniomba huyo hadi ameanza kuniita wifi. Nikaona ngoja tu nikubali kwa sababu najua huyo kaka yake hawezi kabisa kunipenda wala nini. Nikamuuliza haya huyo kaka yako yupo wapi? Akasema anakuja hapa kama kocha wa timu ya basketball.
Shule imemuomba ila ndo atakuwa anakuja mara chache kwa wiki. Nikamwambia sawa. Baadaye tukawa tumeenda kula chakula cha usiku. Tulivyomaliza ni muda wa kwenda kujisomea sasa. Nikawa naongea na Justina na Juliana. Maana sasa na marafiki wawili. Julia akaniambia ameongea na kaka yake anakuja kuanza kesho. Justina alishangilia mpaka kila mtu akawa anashangaa. Justina akawa ameomba tuoneshe picha kaka yake ila akawa amekataa akasema ni surprise. Tukakubali. Kesho yake mapema nikaandaliwa na washoga zangu. Maana siku hiyo ilikuwa ni Jumamosi na ndo huwaga boys wanafanya mazoezi. Wakina Julia mara nipake lip gloss, wakataka wanipake makeup, nikawa nimekataa maana sio mambo yangu kabisa. Wakanivalisha nguo ya Justina ile ya kushindia shule, yani ni nguo fupi hiyo. Halafu inabana, halafu kama mnavyonijua mie jamani, mashallah, sijawahi kabisa kuvaa vile. Kwa hiyo watu wengi walikuwa hawanijui nikivaa kwa vile. Halafu si nilikuwa nimeshaanza kufuga nywele, nikaweka vigeli kwenye nywele zangu zikawa zimejikunja kunja kama msomali, na nilivyo na karangi sasa. We, nilipendeza nyewe bila kujipendeza sana. Sijui unanielewa nikisema hivyo. Tulivyomaliza tukawa tumekaa sasa kusubiri muda kidogo tu ndo tutoke. Sasa kila aliyekuwa anaingia mle ndani ananisifia, sijui kumbe wewe ndo mzuri hivyo jamani. Umependeza alafu na mwili mzuri mwenyewe. Nikawa nasema asante tu. Mara akawa amekuja dada wa dom jingine, walikuwa shida zao tofauti tu, kwa tumewasikia wanasema yani yule kocha atasababisha watu tujifanye wanaume tukacheze basketball ya timu yake. Justina alivyokuwa amesikia hivyo akawa ameuliza kwani kuna kocha mpya? Wakaitikia ndio. Yani huyo kocha ni mzuri, sijui tuseme handsome yani. Hapana. Tukamwambia Julia tayari uko twende. Nikainuka sasa tutoke nje, kila mtu ananiangalia. Yaani mpaka nikawa naona aibu. Tulipofika kwenye basketball kwa mbali kuna mkaka alikuwa kakaa kwenye kwa chini hivi, huku kwa nyuma tu anaonekanika ni handsome. Julia akatuambia my brother. Yule Justina akawa ameanza kunipiga piga huko akawa anashangilia. Nikamuuliza nini? Akasema mcheki shemeji alivyo mzuri. Nikasema ukweli tu, mimi mwenyewe nilimpenda ghafla. Tukaenda alipo, ila Justina akasema subiri, nakuja, naenda kununua maji. Nikamwambia sawa, naenda. Kwa mimi na Julia ndo tukawa tumeenda. Julia akamsalimia mambo, ila mimi nikawa nimekaa kimya tu. Yule mkaka alikuwa ameinama. Alivyoinuka jicho lake la kwanza akaniangalia mimi. Sasa vile viaibu vikawa siwezi hata kumwangalia usoni. Nikawa nakuepesha macho, akaniangalia juu mpaka chini. Julia akawa anatabasamu akaniambia, Sakina, naomba uniokotee ile peni yangu pale. Nikamwambia sawa. Nikimedondoka nikaenda kuokota, kumbe alikuwa anataka kaka nione kwa nyuma. Alivyo mtoto mshenzi sana huyu. Nikarudi tukawa tumekaa kidogo, kisha tukawa tumeondoka. Tumefika bwenini tu SMS zikaanza kuingia kwenye simu ya Julia. Mara Justina kama amekuja, sijui hata alipokuwa amepotelea wapi. Huyo SMS za kaka yake alifurahi, akarukaruka huyo. Tukamuuliza kwani shida nini? Akampa Justina simu naye akaanza kushangilia. Mendo akanipa simu wa mwisho na kuta kakake Julia anamuuliza mdogo wake, vipi rafiki yako? Ana miaka mingapi? Kama 15 niambie nianze kumchumbia, hata kwa wazazi wake nitaenda, wallahi nimempenda. Nilishangaa. Ndio nini hivi aisee nataka kuolewa? Kaka akaomba namba, akapewa namba yangu. Usiku SMS kama imeingia mambo, nikajibu. Akaniuliza wewe si Sakina? Nikamwambia ndio. Akasema mimi naitwa Alfred, nikakake na Julia. Nikasema kumbe. Akaanza kunisifia. Nikajua nitongoza, ila wala hakujaribu, alinisifia tu. Na tukazoeana hivyo kama marafiki mpaka baada ya kujuana sana kwa muda ndo akaja kunitongoza. Siku hiyo niseme tu kweli, nilimkubalia kabisa, ila sikuambiwa kina Julia. Wakawa wananiuliza siwaambii. Mpaka tulifikisha wiki moja na kaka kama wapenzi. Nikawaambia walifurahi hao mpaka raha. Muda ukaenda tukaendelea na masomo yetu, wakati yeye ni kocha, mpaka siku nilivyokuja kumaliza naondoka, siku tulikisi kama vichaa. Ndio tukaenda home, ila mimi nikaja kupata madili, nikaanza kuchezea timu moja maarufu sana netball. Nikawa nikipata hela naijengea familia yangu mpaka tukaendelea kiuchumi. Baadaye Afrika akaja kunichumbia, mimi nani nikatae? Akaleta na mahali kabisa, hakutaka hata kuchelewa mwezi mmoja mbele, akanioa. Nikawa mke wa mtu, na kwa jeuri zaidi siku ya ndoa nikamwalika Laeli na akabahatika kuja. Usiku wa ndoa ni mchungu mtu ukiwa sio mwelewa, ila iliupita vyema, maana huyo mume wangu huyo kwanza since tunaanza kuchati na kuongea as lovers, nilikuwa nikimwambia mimi bado sijawahi kufanya tabia mbaya, haniamini. Sasa usiku wa ndoa ananiambia sasa leo ndo na kupima mke wangu. Nikawa naogopa, ila yeye anajua anamuigizia. Hadi tulipokuwa tumeanza akaona nalia, ndo alijua kabisa nilikuwa nasema ukweli, simdanganyi. Hapo ndo mapenzi yalipokuwa yamezidi. Sasa eti Alikuwa anataka nizuie nisiendelee na netball kwa sababu ya wivu. Ila mdogo wake akamuelewesha mpaka amekubali. Ila akawa kwenye mazoezi ananipeleka yeye. Au tukiwa nyumbani yeye ndo ambaye anakuwa ni kocha wangu. Kuna binamu mmoja mama wangu anaitwa Roy. Kuna siku alikuwa amekuja nyumbani na Justina. Na alikuwepo yani pale niliona tu, maana sio kwa walivyokuwa naangalia, nikahisi twice kuna jambo litakuja pale. Na kweli tumekaa kama mwezi, Justina akanitumia chat zao na Roy. Anamtongoza, akaniuliza mimi shoga yake ni mshauri akubali akatae. Mie tena hapo shemeji alikuwa kashanipanga. Nikamshauri akubali tu, tuolewe kwenye familia moja wote. Akakubali. Watu miezi minne bado tukala ubobo wa harusi. Kwa sababu naitwa Chui wa netball, jina nimebatizwa na timu yangu na sina mtoto bado. Hatujapanga kuzaa kwa sasa hivi na mume wangu. Msikilizaji, mpaka hapo ni mwisho. Asante kwa kusikiliza simulizi, na mwisho wa simulizi ni mwanzo wa simulizi nyingine fupi kutoka hapa Simulizi Mix. Mimi hapa ulikuwa nami director weni kwenye simulizi fupi Shule ya Tajiri. Umejifunza, umeburudika. Tukutane katika simulizi nyingine mpya fupi na ndefu kutoka hapa hapa Simulizi Mix. Subscribe YouTube channel Simulizi Mix kuendelea kufuatilia simulizi fupi na ndefu. Na WhatsApp ni 0677 062 012. Tukutane katika simulizi nyingine. Bye bye.